Na swala la magolikipa wazawa kutopewa nafasi sana kwenye vilabu vyao, lakini kiwango cha Ally Salim jana unaweza kuzungumziaje?
Jana Ally Salim alikaa golini kwa sababu alitakiwa akae, na sisi sote tunajua kwamba kwenye klabu yake ya Simba hana nafasi, sio regular, na kama angekuwa Aishi Manula ana injury obviously ndiye angekuwa amesimama pale golini, lakini kwa siku za karibuni tumeona pia Aishi akiwa fit bado naye amekuwa chaguo la pili mbele ya Ayub. Kwa hiyo huu ni mjadala mpana ambao unahitaji kidogo muda na wadau kama nyie pia kuangalia kwa jicho lingine tofauti. Kuna mfano kama mimi tayari nilishajipambanua kwamba hii kuongeza idadi ya wachezaji wengi wa kigeni kwenye ligi yetu inavisaidia vilabu vyetu, especially vile ambavyo vinapata nafasi ya kwenda kwenye mashindano ya kimataifa kwenda kupata edge ya kushindana. Ni kweli wanaenda kuviongezea nguvu, lakini moment kama hii ambayo tunahitaji national team pia iwe strong, wakati vilabu vinakuwa strong na national team iwe strong. Sasa tunafanyaje kuona namna tunaweza tuka balance hii kitu, yani kwamba wakati tunaviwaza vilabu vyetu vifanye vizuri na tukiamini kwamba wachezaji wa kigeni wanasaidia kuviboost, lakini tuwaze sasa upande wa pili tunafanyaje wa kigeni wakija na wenzetu wa ndani ambao ni local players, tunawapa mpango gani wa kuwafanya na wenyewe kuboost viwango vyao wawe top, ili kwa pamoja waweze kushirikiana kuvipa matokeo vilabu vyao. Lakini inapokuja assignment ya national team, hawa wa kwetu ambao wanakuwa wako top waisaidie national team na yenyewe iweze kushindana, sio? Kwa hiyo kwenye area goalkeeping, mimi binafsi nilikuwa na maoni kwamba wakati wanapitisha hiyo kanuni ya wachezaji wa kigeni, kuna position kama goalkeeping wangeiban. Yaani waseme kwamba leteni wachezaji labda idadi fulani, ambao of course na hiyo idadi ya wachezaji 12 mimi kwangu mimi naona ni kubwa. Na yenyewe huko mbeleni nafikiri bodi ya ligi na TFF na yenyewe kama wataona inafaa wapunguze idadi, lakini waweke restrictions kwenye hiyo nafasi moja ya goalkeeper kwamba waje wageni kwenye positions zingine, lakini goalkeeper asiruhusiwe mgeni, wawe wazawa. Maana yake sasa tutakuwa tunatengeneza nafasi ya kuwapa opportunity magolikipa wetu wazawa kuaminika na kupewa nafasi, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo, football is a game of chance, sawa. Usipopewa chance, no way unaweza ukaonyesha uwezo wako, no way unaweza uka improve. Wachezaji wowote unaowaona wana shine hawakutokea tu from nowhere, walipewa nafasi, wakaaminiwa, wakatengenezwa mazingira, baada ya muda wanakuwa na confidence, wanakuwa bora zaidi, then wanaanza kudeliver. Kwa hiyo naamini akina Ally Salim hawa, akina Abu Twalib Mshery, kama wakipewa nafasi kwenye timu zao na wakaaminiwa, watakuwa bora, wakapewa resources zote kama ambazo wanapewa watu wengine, wachezaji wa kigeni wakija, na wao wenyewe watapush zaidi ili kuweza kuwa bora. Kwa hiyo wakiwa bora watavisaidia vilabu vyao, lakini pia watasaidia timu ya taifa ya Tanzania.
Bwana Samatta, inazungumzwa kwamba ameomba kupumzika timu ya taifa, lakini inasemekana pia wenye mamlaka wanataka kukaa na kuzungumza naye. Kwa kuitazama kikosi cha timu ya taifa jana dhidi ya Zambia, vijana unaowaona, unafikiri huu ni muda sahihi kwa El Capitano kupumzika timu ya taifa au maoni yako ni yapi?
Hapa kwanza kuna maoni ya mtu binafsi. Unajua ukiwa unacheza kwa wachezaji mpira, mchezaji anaweza akajitathmini mwenyewe akaamua kufanya maamuzi ambayo anahisi ni maamuzi sahihi kwake yeye kwenye karia yake. Na tumeona wachezaji wengi sana wakifanya maamuzi ambayo watu wengi wanakuwa hawayategemei au wanakuwa bado wanatamani kuwaona wakiendelea kutoa huduma fulani kwenye eneo fulani, especially national teams. Wachezaji wengi sana wamekuwa wakiretire kucheza timu za taifa, lakini baadaye wanarejea. Mfano mzuri ni Toni Kroos. Toni Kroos alitangaza kustaafu Ujerumani kwa muda, lakini baadaye akaombwa na authorities na yeye kwa sababu ni unajua national team it's more of uzalendo. Ni kama askari vile, kuna ni vita mnaenda kupigana. Kwa hiyo kama una silaha na una nguvu hauwezi kubaki nyuma wakati ile ni vita ya taifa, na ni askari ambayo una kitu cha kuofa. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi unaona wachezaji wa design zile, naona bado mimi nipo nacheza.
Labda nimepumzika, lakini kuna hii tournament fupi naweza nikaofa kitu kwa taifa langu. Anarejea, anaendelea, anacheza. Lakini mwanzoni waliheshimu mawazo yake alipoamua kwamba napumzika kwanza ni focus na klabu yangu. Kwa hiyo kwa El Capitano kuna vitu viwili. Kwanza kwa yeye, yani kwa mawazo yake yeye kuona kwamba nahitaji kupumzika ni jambo moja, na ni jambo ambalo uwezo ukamuingilia mtu binafsi na kwenda kumhoji kwa nini unaamua, si ndio? Kwa hiyo ni maamuzi yake ambayo pia si vibaya kuyaheshimu. Then sasa upande wa pili kuenda kumuomba kwamba bado una nafasi hapa ya kuendelea kusaidia, hilo ni jambo lingine ambalo naona pia ni bora. Na mimi mwenyewe kama ungenipa nafasi ya kumshauri, ningemshauri Mbwana aendelee kuwepo kwenye timu ya taifa. Najua kwamba umri wake unakwenda na mahitaji ya soka la Ulaya ni makubwa. Timu yake PAOK imechukua ubingwa wa ligi ya Ugiriki, wanaenda kucheza Champions League msimu unaokuja. Kwa hiyo kuna mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo anapima, anaona bora kutokana na rasilimali alizokuwa nazo sasa hivi, rasilimali nguvu, aziwekeze sehemu moja ili aweze kudeliver inavyotakiwa. Lakini kwa Taifa Stars ambayo kama nilivyosema mwanzoni wakati nazungumzia kwamba sisi hatuna pressure, hatuna sababu ya kupoteza kwamba tumlaumu mtu, si ndio? Uwepo wake sasa hivi unaweza ukawa na faida kubwa sana kutokana na nature ya taifa yetu, timu yetu ya taifa ambayo haina wachezaji wa kaliba yake. Na kuwepo kwenye timu ya taifa kwa Samatta sio lazima awepo akacheze dakika 90. Anaweza akawepo akiwa ni sehemu ya timu, ana vitu vingi sana vya kushare na vijana ambao ni upcoming. Ana vitu vingi sana vya kushare kutokana na uzoefu wake kwenye upande wa administration. Umeelewa? Kwa sababu usimwangalie Mbwana Samatta tu kama mchezaji ambaye anaingia uwanjani kucheza nafasi yake ya ushambuliaji kwamba jukumu lake ni kufunga. Lakini muangalie kwa ile exposure aliyokuwa nayo, experience aliyokuwa nayo na network aliyokuwa nayo na uzoefu wote kwa ujumla wake. Ni mtaji mkubwa ambao sisi kama taifa tunavihitaji kutoka kwake. Kwa akiwepo around inaweza ikaongeza kitu kingine kwa boost wale vijana, na pia lakini kuweka kwenye mstari. Vijana wengi wana talent lakini hawajui kuishi professional life. Kwa hiyo yeye ameweza kumanage, ni mbongo, akiwaona pale vijana wenye talent, akiongea wanaweza kumsikia. Mimi na uhakika mchezaji anaweza kumsikiliza vizuri sana Mbwana Samatta kuliko kumsikiliza Medi Morocco au kumsikiliza Juma Mgunda. Si umeelewa? Kwa hiyo uwepo wake kwenye national team, mimi nawaelewa TFF wanapokuwa wana hold ile maamuzi yake na kujaribu kuongea naye kuona namna gani aendelee kuwa sehemu ya timu.